Aliwahi kutoa fatwa Abu Hanifa kusema mtu inafaa kusali kwa lugha yake, na hasa kama hajui Kiarabu. Mungu mkubwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu mola wa vilimwengu, mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Wewe tu ndo tunayekuabudu na wewe tu ndo tunayekuomba msaada. Kwa hivyo tuongoze njia iliyonyoka, njia wale uliowaneemesha, sio ya wale waliopotea. Amin. Ukaenda ukaukuta msikiti unapiga namna hiyo, utajiuliza hili kanisa la dhehebu gani eh? Da, aleo ingekuwa balaa, ingekuwa balaa. Sasa hivi imethibitika kwamba Waislamu wamefanikiwa zaidi katika msimamo wa kusema ibada ya sala iendeshwe kwa lugha moja tu ya Kiarabu, wamefanikiwa kuliko dini yoyote duniani. Ukiangushwa sasa hivi katika mji wa Beijing, China, ukautafuta msikiti, ukiingia utakuwa hujui Kichina wala huwezi kusema nao wale kwa Kichina, lakini adhana utaisikia na sala utaifahamu. Takbir, takbir! Huo ndio Uislamu. Ukianguka Ujerumani sasa hivi ukaisikia adhana, utakwenda msikitini, hujui Kijerumani, lakini utasali na Wajerumani na watasoma Qurani kama tunavyosoma sisi, popote utakapokwenda, tofauti na jamaa wa dini nyingine. Akifika anauliza hapa Kichina, cho chi cho chi cho chi cho, hasikii chochote, inabidi asubiri wamalize akasali peke yake. Hawaelewani. Si walitoa fatwa kuwa kila eneo wasali kwa lugha yao? Matokeo yake hawana umoja wa kweli. Sisi tuna umoja wa kweli.
Kama Kiarabu japo kitakuokotea utamkuta japo mtu.
Tena assalamu alaikum wa alaikum salam, kif halak, atakujibu hivyo hivyo, cha kubahatisha bahatisha. Mtasema kama mabubu, lakini kwenye ibada mtaelewana. Na ndio maana Maka imamu anakuwa mmoja tu, anasalisha wote, watu wa nchi zote, wa mataifa yote, wa kabila zote, tunafanya ibada pamoja Maka pale. Lakini ukienda kwenye maeneo yao ya kufanya ibada za pamoja, kuna kuwa na kardinali wa Afrika Mashariki, kuna kardinali wa Afrika Kati, kuna kila misa inaendeshwa na mtu wake maalum, vinginevyo awepo mmoja alafu mwingine anatafsiri.